Mtu akiingia kuimba, tena naomba mnisikize kwa makini sana kabla hamjatuita sijui shindano la shetani. Sisi ni wa Mungu sana. Iko hivi, mtu akija kufanya audition, mara nyingi wanakuja wanaimba gospel. Akiimba gospel anafanya vizuri, tunamwona ana sauti, tunamuuliza, je, unaweza kuimba nyimbo tofauti tofauti? Unaruhusiwa? Kwa sababu congregation zingine haziwaruhusu. Kwa hiyo tunawauliza, akiaudition na nyimbo ya gospel tunamuuliza, tulikuuliza tukukuuliza, ulisemaje?
Nilisema ninaweza.
Ili tusiwakwaze, tunawauliza, aya, umefanya vizuri kwenye gospel, unaweza kuimba nyimbo tofauti tofauti? Wengine wanasema hapana, kanisa yao haiwaruhusu. Kwa hiyo pale anaweza yeye mwenyewe anaweza akajitoa au nini. Kwa sababu gani tunawaambia hivyo? Kwenye BSS kuna assignments tofauti tofauti. Unaona, wanatakiwa kuweza kuimba genres tofauti tofauti. Gospel ndio maana wanaimba, wamo bado wanaimba, anaimba gospel, anaweza kuimba hivi kwa sababu tunaweza tunatoa task kwamba hii wiki mnabidi muimbe nyimbo za Kiafrika. Hii wiki mnabidi mfanye duet. Hii wiki inabidi mfanye hivi. Kuna mwalimu anawachagulia nyimbo tofauti tofauti kutest talent zao. Kwa hiyo huwezi kuwa unaimba genre moja upendelewe kwamba wewe utabaki unaimba ile ile unaijua. Huo ni kama mtihani, haya ni mashindano. Kwa hiyo hiyo tangu mwanzo tunakuwa tumeshawaambia kwamba huko mbele itabidi uweze kuimba vitu tofauti tofauti, including that same gospel. Kuna watu wengine makanisa yao au huko wanakotokea hawana shida nayo. Unaona? Yaani anaruhusiwa, anaweza kaimba. Wengine mwenyewe anaweza kuona huku nitatengwa, labda haruhusiwi na hawaendi, hawashiriki sana. Lakini sisi hatujasema kwamba hatutaki gospel. Hatujasema hivyo na hatujawahi kusema hivyo. Washindi wetu watatu wote ni watu wa gospel. Twende Cassian, twende Asagwile, twende wengi. Lakini ukienda kwenye clips zetu kwenye YouTube, Asagwile aliimba nyimbo za Bongo Flava, Asiana aliimba nyimbo za Jim Reeves na nini na nini, wana versatility. Na katika vitu tukiwa tunaongea, tukiwa tunasema mtu wa kushiriki BSS anatakiwa awe na nini, mmoja wacho ni hicho kwamba you have to be versatile. Una uwezo, unabidi ubadilike badilike. Naelewa. Bila hivyo inakuwa ni mteremko, sio tena mashindano. Kwa hiyo sisi tuna kanuni zetu za show yetu. Ehe. Tuna kanuni zetu. Unabidi uweze kuimba hivi, unabidi uweze kuimba genres tofauti tofauti. Lakini hatujasema hatumtaki mtu wa gospel. Hiyo mnatuwekea vitu ambavyo hatujasema. Kwa hiyo pale master alichokisema ni kwamba kama mtu hawezi kushiriki akubadilika, basi asishiriki, kwa sababu kuna mshiriki ambaye aliwekewa shinikizo na mtu ambaye alimruhusu aingie huko, akamwambia akiimba gospel ni kama atalanika. Umenielewa? Basi ndio master akasema kama inakuwa hivyo basi asije kabisa, kuliko kuja kupata laana ya bure au la.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.
Kijana. Kumbuka kuna siku utakuja kuwa mzee. Kwa hiyo unapowasodoa wazee kwa sababu ya nguvu yako ya ujana, unakosea. Kumbuka wazee wanaijua njia, vijana wana mbio tu. Wazee, msiwasodoe sana vijana kwa sababu eti ninyi mnaijua njia na mmeona mengi. Kumbuka kuna wakati na wao ulikuwa kijana na ulikuwa na haya haya yanayofanana na ya vijana wa leo. Kwa hiyo tuheshimiane, hata kama una umri mrefu katika huduma, usiwatishie vijana kwa sababu una miaka zaidi ya 40 kwenye huduma.